Damu ya huyu na yako ni tofauti, unajua.
Kwa nini?
Acha tuone mpaka mwisho, kwa sababu kwanza ilivyo ni safi kuliko yako, lakini tumeweka tonyi moja imeshatembea. Ya kwako tumeweka tonyi hizi
mbili.
Umeandika jina hili, si jina au?
Lipi?
Ah, mara ya pili kwa sijasoma vizuri bado. Habari gani tena hiyo? Naruhusiwa kuuliza swali au?
Uliza.
Dawa unakunywa mara ngapi kwa siku? Swali langu ni hilo tu, namuuliza huyu bibi. Na unakunywa kwenye mfumo upi?
Dawa mara tatu, saa 1, saa 2, saa 3 na saa 9 na saa 1 na saa 3 usiku.
Inakuwa ya moto wa wastani, inakuwa ya moto mwingi au inakuwaje?
Ya moto.
Ya moto. Chai unainywa ya moto mwingi au ya moto wastani?
Nini hii tunakunywa? Ya moto.
Ya moto. Mbona mke wako majibu anakuja tofauti nawe?
Sijajua. Yeye
Yaani wote mnashinda, wote mko nyumbani au wewe unashinda kwenye mihangaiko, inakuwaje?
Kwa mihangaiko, lakini dada anaenda nyumbani.
Yaani hapo unapohangaikia na nyumbani pana ukaribu.
Sijajua, lakini unywaji tofauti. Yeye anachukua na tia kwenye, anachukua kwenye kombe afu anatia kwenye chombo kama kombe nyingine, alafu kama vile anaipiga kama vile anakunywa, ni kama vile ya moto inaenda kumuunguza. Sasa mimi nakunywa kama chai kikombe kimoja. Sasa sijajua.
Lakini mwandaji ndio au wewe?
Hata mimi hapa
Wakati unaandaa kwa mke anakuwa ameandaa yake vipi?
wakati na kuandaa dawa
Hala. Naam. Ungenivumilia kidogo na ukishanivumilia baada ya muda tutazungumza.
huwaga naandaa dawa kutokana na kazi za nyumbani nakuta ni nyingi. Kwa nakuta siwezi nikamwachia yeye kuandaa mara kwa mara. Nakuta muda mwingi ni mimi ndio nakuwa naandaa.
Kwa maana hiyo yeye anakunywa ya moto zaidi yako au moto unakuwa ni level sawa?
Leo sawa, ila sasa yeye ana tabia ya kutia katika kikombe kama fanya hivyo na anaisikilizia tumboni yani ule unavyoungua.
Kwa nini wewe hunywi kama anavyokunywa mkeo?
Hata hivyo mimi pia sijajua, lakini kasema kama atakuwa anakunywa yeye hivi, mimi nakunywa kwa staili nyingine, basi kama itakuwa unafuu kwake pia ni heri, kama itakuwa unafuu kwangu pia heri, kama tunaenda kwa tofauti, lakini angalie labda kadri ninavyokuja kucheki tuangalie utofauti unakuja vipi. Kwa hiyo kwenye unafuu utabidi tufuate huko huko.
Hello. Naam. Imekamilika. Wewe unachotaka cha minti, lakini hiyo imekamilika. Ngojea na kazi kidogo, utazungumza baadaye. Yeah.
Oya. Eh. Aha. Ah, sasa kwani mimi napika?
Kusanya hivi.
Sijapigia simu, tafuteni simu nyingine. Sijapigia simu.
Kwa hiyo dada, hadi leo ni siku ngapi unatumia dawa?
Mwezi tushamaliza.
Wewe sababu hazieleweki, wewe unasema kabla ya mwezi huu mwezi tushamaliza. Kiswahili fasaha ni kipi?
Yaani leo
Tangia tuanze kutumia mwezi tushamaliza.
mwezi umefika.
Imefika tarehe ngapi?
Tarehe 15 4.
Ndio ulifika mwezi.
Eh.
Na huku dakika tayari.
Dakika tayari. Hebu tuone, sogezea. Si mbaya, lakini kwa sababu dozi ni mwezi mmoja na wiki mbili. Kwa hiyo tarehe 10 na ngapi ilikuwa imefika mwezi? 14. Okay. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kwa hiyo bado ili kutimiza dozi ilikuwa bado siku 9. Bado siku 9. Kwa hiyo nakuomba wewe siku ya 8, sawa, umlete siku ya 8.
Huyo hapa.
Sasa hiyo siku ya 8 atakuwa kwa mwezi anapima mara hii
mara moja.
Dawa sasa yeye atatumia, inategemea na mfuko wako, lakini kama mfuko, mimi ushauri wangu atumie mara mbili.
Arudie tena.
Kwa sababu sasa hivi sio mgonjwa sasa. Sio mpaka sasa hivi dakika 8. Hebu tazama dada. Tazama kipimo chako kina mistari miwili.
Hapana.
Kwa hiyo hizo siku 8 ndo nitakuhukumu wewe sio mgonjwa. Sasa hivi na dakika 8 na sekondi 50 sijaona mstari. Na kama ningekuwa ni positive ingeanza kuonekana ndani ya sekondi 2 mpaka 1, dakika 1, kama ulivyoonekana wa mumeo. Sawa? Lakini damu yako ni pure na nzuri zaidi kuliko hivi. Ushauri wangu, dawa inywewe ya moto.
Sawa.
Kama hakuna mawasiliano ya kimwili, dawa ikiwa ya moto, kwa uwezo wa Mungu lazima tupate negative au wiki kwa siku 30.
Au
wiki. Wiki ni kama vile maambukizi yanaanza, yani msichana anakwenda kwa mbali. Sio kama unanielewa?
Ndio.
Kwa dakika hii
moja.
Moja. Sasa ubibie hadi sasa tuna dakika 9, tuna dakika 10 Sekondi 4 bado, lakini damu bado chafu kwa sababu haijasafika vizuri, lakini mstari haupo positive. Kwa unamuongeza wiki moja. Naomba ifike wiki tu tuonane. Kwa kulete mumeo wiki
Ambaye hapa ni mpaka juma ngapi ijayo?
Wiki sababu kuanzia kesho wiki, yaani siku 7 sizidi.
Kwa Jumatatu tatu weko hapa.
Kwa uwezo wa Mungu tukutane. Tukishakutana Jumatatu tukiona hivi hivi, basi kwenye nafasi yangu ya ugonjwa na kufuta. Lakini inabidi ukae miezi 3 bila kuwa na mahusiano na mumeo kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo sasa mimi nitakuachia, utakuwa huru.
Na hapo kwangu ukiangalia kwenye asilimia ngapi labda?
Hii wiki na umejikata wiki na asali sio mbaya, kwa sababu
Basi ninywe kama wanakunywa wewe. Ninywe ya moto
ndio maana ndio nimeshangaa. Sio ya moto sana, kiwe kama moto tu ya moto, kinywa ya moto kwanza gesi itatoka, jasho itafumuka, inatoa sana uchafu dawa.
ikaungua nini? Na zinazo inayohitajika kuchemka sana ni
4A5.
ile pakiti kubwa. Hizi nyingine sio za sio.
Ni moto wa kawaida, lakini ile ndio muhimu kwa sababu ile ndio inafuta huu mstari.